Maandamano yameanza tena katika jimbo la Wisconsin nchini Marekani baada ya polisi kumpiga risasi kadhaa mtu mweusi wakidai kwamba ilikuwa ni kujibu kile walichokiita mzozo uliotokea. Mwanaume huyo aliyetambuliwa kwa jina la Jacob Blake yuko hali mahututi hospitalini, na video zilizotumwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha Bwana Blake akipigwa risasi kwa nyuma wakati anajaribu kuingia kwenye gari katika mji wa Kenosha. Mamlaka huko Kenosha imetangaza kuanza kutekelezwa kwa dharura hali ya kutotoka nje usiku baada ya kuzuka kwa maandamano kutokana na upigaji risasi huo. Mamia ya watu wameandamana hadi makao makuu ya polisi Jumapili usiku, magari yakachomwa moto huku waandamanaji wakiwa wanapiga makelele wakisema hatuwezi kurudi nyuma. Katika tahadhari iliyotolewa kwa umma, polisi imesema wanaofanya biashara saa 24 wafikirie kuzifunga kwa sababu ya wizi wa kimabavu na matukio ya ufyatuaji wa risasi. Maafisa walitumia vitoza machozi kutawanya mamia ya waandamanaji waliokiuka hatua ya kusalia nje ambayo imewekwa hadi jana Jumatatu asubuhi. Maafisa walitumia vitoza machozi kutawanya mamia ya waandamanaji waliokiuka hatua ya kusalia nje ambayo imewekwa hadi Jumatatu asubuhi. Taarifa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe UhondoTV. Jina langu naitwa Emmanuel Shazi.